Na wataalamu wa manispaa ya Sumbawanga wamelizuia hili lori. Wamefanya ukaguzi wa vibali, mmejiridhisha kuwa vibali vyote vya kusafirisha mifugo vipo sawa, isipokuwa mifugo inayosafirishwa haina chapa inayotakiwa kupigwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Hii ni hatua nzuri ya usimamizi wa sheria, na mimi ninakuombeni tuendelee hivi kufanya kazi ya ulinzi wa rasilimali zetu kwa katika kusimamia sheria zetu. Sasa kwa upande wa zoezi hili, pamoja na pongezi zangu hizo, nataka nitoe ufafanuzi kwamba hili la kuwazuia wafanyabiashara wanaosafirisha mifugo ikiwa wamepata vibali vyote vya kisheria lakini hawana chapa wale ng'ombe wanaowasafirisha, msiwazuie, waacheni waendelee na safari zao. Kwa nini? Zoezi la kupiga chapa lipo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, sheria ya utambuzi na ufuatiliaji tunaita registration, identification na traceability, sheria ya nchi yetu ya mifugo. Lakini zoezi hili tulikubaliana kuwa tunaanza kama utaratibu wa kutoa elimu kwa muda wa miaka miwili. Ndio ile tulianza nalo, tukafanya kwa kiasi kikubwa sana, na lengo letu ilikuwa ni kupiga chapa mifugo 17,390,000 nchi nzima, 17,390,000. Na kwa takwimu tulizozipata kutoka katika serikali za mitaa nchi nzima, halmashauri zote zimetuletea hesabu, tulipojumlisha tumekuta tumepata hesabu ya milioni 13 na laki 4, milioni 17 na laki 4. Kati ya milioni 17 laki 3 na 90, sisi tumepata milioni 17 na laki 4. Kwa hivyo tumezidi lengo. Hiyo ni takwimu tulizozipata kutoka katika mamlaka ya serikali za mitaa. Sasa ili zoezi limepata changamoto nyingi. Kwanza hizo ni takwimu zilizotoka chini zimekuja kwetu. Ziko tulizoona sisi wenyewe kwamba ni kweli hizi zimepigwa, na ziko zingine unaweza ukaambiwa kwamba ziko hesabu hizi, lakini ukienda physical inaweza kuwa zile hesabu hazipo pia. Lakini wale ng'ombe wanazaliwa kila siku, wanakuwa kila siku, na wengine wanachinjwa kila siku. Zoezi hili ni endelevu. Kwa mujibu wa sheria ni kwamba kila ng'ombe anayefika katika ule umri wa kupigwa chapa anapaswa apigwe chapa. Sasa changamoto tuliyoipata, wadau wetu wengi hawakuridhika na ile aina ya chapa tunayoipiga. Kwa hivyo tumepata changamoto, wamepiga, na tunawashukuru wafugaji wote walituitika. Wale ambao wamefika umri walikuwa wanawapiga chapa, lakini tumepata changamoto, wanasema tutafute njia iliyo bora zaidi ambayo itaziacha ngozi za hawa ng'ombe zikiwa salama. Maana kule katika utekelezaji wa ile sheria sisi hatupo. Baadhi ya wapigaji wale wa chapa wamekuwa wakikosea sana, hata wengine wanawapiga maeneo ambayo sio yale ambayo tumeyataja katika kanuni yenyewe ya upigaji ile chapa. Anaweza kumpiga juu kabisa huku, kwa hivyo anaharibu ubora wote wa ile ngozi. Sisi wizara tumesikia kilio kile cha wale wadau wetu. Kwa hiyo sasa tunachukua maoni na tuna utaratibu wa kutaka kusikia watu wote, tukae kwa pamoja, tukubaliane njia iliyo bora zaidi. Zoezi liendelee, lakini tunatafuta suluhisho. Kwa mfano, kwa upande wa ng'ombe wa maziwa tunaweka hereni zile, na tuliweka target ya ng'ombe 800,000 wawekwe hereni waliofikia vigezo 800,000. Mpaka sasa mkandarasi tuliyempa kazi ile amefanikiwa kupiga heleni zile takriban ng'ombe 60,000 hivi. Tumeshafanikiwa, lakini bado zoezi liko chini, linaendelea. Matarajio yetu ni kwamba ilikuwa mpaka kufika mwezi Juni huu tuliomaliza tuwe tumemalizana nalo hili zoezi, lakini kuna shida katika utekelezaji wa namna ya kuzipata zile heleni zenyewe.
Kwa hiyo nadhani tumeelewana kwamba zoezi hili ni endelevu. Hizi chapa tupo katika kutaka kuona mapokeo ya sheria, watu wetu wameelewa vipi na uzuri wafugaji wameelewa, lakini yamekuja maoni ya kwamba zoezi hili tuliboreshe, tutafute njia iliyo bora zaidi, baada ya ile njia tunayoitumia kuonekana utekelezaji wake katika vijiji vyetu, performance sio nzuri sana, kutokana na kwamba wapo wanaochoma sio eneo lililotakiwa kuchomwa. Kwa hivyo ubora wa ile ngozi pia vile vile unaharibika. Kwa hiyo ninataka tu kuwaeleza wataalamu wetu wote nchini, zoezi la upigaji chapa ni endelevu, na kadiri ya ng'ombe anayefikia katika umri wake anapigwa chapa. Kwa sasa ikiwa kama mfugaji amepata vibali vyote, aruhusiwe kuendelea na biashara yake, na mazoezi ya upigaji chapa ni endelevu, hayajakwama. Lakini isiwe kwamba mtu azuiwe kufanya biashara, azuiwe kusafirisha mifugo kutoka, kama hivi tumeona hapa, anatoa Sumbawanga anapeleka Kyela kwa sababu zile ng'ombe hazijakuwa na chapa. Nadhani hapa tumeelewana. Watakula malisho wapi? Maana tunapata kesi nyingi kwamba unaweza kukuta pori fulani ng'ombe wamekamatwa, kesho na kesho kutwa unakwenda kuwafuatilia wale ng'ombe, unakuta ng'ombe 300 wamekufa wote, kwa sababu labda wamekosa malisho au wamekosa maji au wamepigwa na magonjwa pale pale, wakati wanasubiri kesi ya msingi iamuliwe. Yes. Ni zoezi endelevu la kuhakikisha kuwa tunapiga vita magonjwa hasa yale yaenezayo na kupe. Kwa hivyo naomba nikukabidhi. Asante sana.
Kwa niaba kwa kutupatia hizi lita 200 za awali za kupambana na magonjwa yanayosababishwa na kupe, hasa kupe, kwa sababu dawa zilizoletwa awali zilikuwa haziwezi kumuua kupe wa aina ya hapa Rukwa. Kwa tukaomba serikali tubadilishie dawa. Tunashukuru sasa tumepata hizo lita 200. Tunaahidi tutaitumia vizuri kuhakikisha lile lengo la serikali linafikiwa kwenye wilaya yetu na mkoa wetu huu wa Rukwa. Kwa hiyo tunaomba tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Waziri kwamba tumepokea hizi dawa na tutazitumia na kuzisimamia.
Asante sana. Thank you.